Mission ya kuipeleka mbele Zanzibar. Awe msikifu na muunganishaji, awe tayari kuwaita watu pamoja, awe anaheshimu mawazo ya wengine hata kama hakubaliani nayo. Kubwa zaidi, awe muumini wa maslahi mapana na endelevu ya Zanzibar. Ndugu wahariri, ndugu waandishi wa habari, ni kwa sababu hizo nimejipima mimi binafsi, ingawa si mtimilifu na wala si mkamilifu, lakini naamini kwamba sina kikwazo cha kuyatafuta yale yaliyonipungukia katika sifa za mtu sahihi wa kuinusuru Zanzibar. Hivyo napenda na kwa heshima kubwa katika salamu hizi kwa wenzangu wa Zanzibar kutumia fursa hii kupitia kwenu kutangaza rasmi kwamba nimekusudia insha Allah itakapofika wakati wa kuanza mchakato wa kutafuta wagombea katika chama changu kwa ajili ya uchaguzi wa 2025, na kwa kufata taratibu ziliopo, na kusudia kukiomba chama changu cha ACT Wazalendo kinibebeshe dhamana ya kukiwakilisha kwenye nafasi ya kuwania uongozi wa juu wa nchi yetu Zanzibar, ule wa rais wa Zanzibar, ili muda ukifika tuje tuwaombe Wazanzibari watupe sisi ACT Wazalendo jukumu la kuwatoa hapa mahala dhalili walipo na tuwapeleke kwenye maendeleo, tuwapeleke kwenye uhuru wa kweli, tuwapeleke kwenye ustawi na tuwapeleke katika nafasi ambayo Zanzibar na Wazanzibari wenyewe wanastahiki. Tutachukua jukumu hilo kwa sababu sisi tunajua nini kifanyike ili kuipata Zanzibar ya aina hiyo. Tumebakiwa na miezi 10 kabla ya uchaguzi, nami nitaendelea wajibu wangu wa kuwaelimisha wale ambao wametutia hofu kwa miongo 6, kuwafahamisha kwamba nchi za visiwa kama Mauritius, Singapore, Seychelles, Hong Kong na nyinginezo hazikufika hapo zilipo kwa itikadi zisizo na maana, hazikufika kwa itikadi zilizojaa ufisadi, dhulma na ubaguzi na watu wenye uvivu wa kufikiri. Hazikufika kwa watu kutamani kutawala, bali zimefika kwa watu kutamani kuwaongoza wenzao. Walifika huko kwa sababu walifanya kazi hiyo kwa manufaa ya watu katika mataifa hayo ya visiwa, ikiwemo kujenga serikali zenye ufanisi, uadilifu na uwajibikaji. Nikiwa Mzanzibari na kiongozi wa chama kikubwa cha upinzani katika taifa letu, nimejaribu mara kadhaa kukiambia chama tawala kuwa sera zake za kizamani zilikuwa zikiwafukarisha Wazanzibari. Itikadi ya kuendesha muungano kwa misingi ya siasa ya kuidhibiti Zanzibar haiwezi kulisaidia taifa letu. Ni wakati wakazingatia na tukazingatia maslahi mapana ya kiuchumi na ustawi wa kila upande kuwa na fursa ya kuendelea. Wazanzibari wenzangu, itabidi pia tushughulikie deni kubwa la umma. Ukiangalia takwimu za Benki Kuu Tanzania utashtuka. Kati ya 2020 na 2023 deni letu la umma limepanda kwa asilimia 208 kutoka shilingi bilioni 887 hadi shilingi trilioni 2 bilioni 397. Kwa maneno mengine, kila Mzanzibari wa rika lolote lile pamoja na watoto wachanga wanaonyonya wanadaiwa au wana deni la shilingi 119,850.